Wanawake wanakondeana sio kwa sababu tu wanaumwa ama wana magonjwa. Hapana, hawajawahi ambiwa neno na kupenda. Masikio yao yana kiu ya kuambiwa neno na kupenda, lakini katika masikio yao wanachosikiaga ni kulalamikiwa. Hii ndio inayowakondesha, wanajiona kama wastahili kwenye hii dunia, kwa maana imani chanzo chake ni kusikia, na sikio la mwanamke linatamani kusikia jambo zuri, hasa neno na kupenda. Na hii ndio sababu maandiko yanasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Lakini kuna wanawake wengine makanisani wanaangukaga mapepo, ni kwa sababu hawajaiambiwa neno na kupenda, hawajawahi sikia. Sio kana kwamba wana mapepo, ni kwa sababu ya neno la uponyaji na kupenda halijawahi kuwa kwenye masikio yao. Katika kizazi ambacho tupo leo, wanawake wanateseka, wengine wanajidhalilisha mpaka mili yao, ili mradi wapendwe tu, wakivua nguo, wakiposti hivi, ili mradi apate mtu akumwambia wewe dada nakupenda, ili asikie. Wakati huo shetani amekaa pembeni, anapiga makofi, anawajaza wanaume ujinga. Unakuta mimi niko bize na maisha, mimi niko hivi. Acha ujinga wewe, ambia mke wako neno na kupenda. Hilo ndio neno pekee ambalo litamuinua na kujiona ni wa thamani. Maandiko yanasema na tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mumewe. Sasa siku zote kama tamaa ya mwanamke iko kwa mume wake, mwanamke anatarajia kupata kitu kwa huyu mtu anayemtawala. Wewe mtawala, mwambie mke wako nakupenda. Siku zote waliotawaliwa huwa wanatamani kuambiwa maneno ya faraja. Sasa wewe umekuwa ukimkandamiza, yani umemtawala mtu alafu bado unamkandamiza na misumari. Ah, my